Bana, leo Ahmed Ally ameshindwa kuongea chochote na waandishi wa habari baada ya mchezo.
Sina chochote. Unajua mbali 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 na utani, yule ni ndugu yangu.
Pigia hata simu.
Yaani mbali na utani tulikuwa kile ni ndugu yangu. Leo nilikaa naye pale jukwani akawa anajifanya kama anachati hivi. Nikamwambia ndugu yangu wewe hauchati. Angalia ndo timu yako hiyo. Umeelewa? Lakini namuonea huruma sana. Leo wala simtanii. Imefika level sasa ndugu yangu namuonea huruma.
Kwa hiyo unampa pole kwa hali inayomkuta leo.
Pole, lakini asahau kufuata nguruwe wake mmoja wa leo. Wanao wawili tayari. Huyu pia wamfuate. Yule bwana anaendelea kumpenda, ampe na lakini namuonea huruma kwa sababu anapitia mazito. Ya anapitia mazito kweli kweli. Hebu tumpeni pole Ahmed jamani. Anapitia mazito. Pole sana. Tusikitike kidogo kwani.
Ali hatimaye Gede anaongeza goli lake la tatu kwenye ligi kuu, lakini pia kwenye mechi kubwa anafunga tena.
Ni ligi. Mechi kubwa, yes.
Watu walikuwa wakidoubt kuhusiana na kiwango chake, pengine watu
Watu nyie ndio mlikuwa mna doubt Gede, oh mmepigwa, mnasemaje? Gede ameweka alama yake kwenye mechi muhimu. Kafunga goli ambalo lilifikisha safari yetu ya kwenda quarter final, lakini mchezaji mkubwa anaweka pia alama yake kwenye dabi. Zile moment ambazo unahitaji top striker wako aweze kuamua, ameamua. Lakini ukiachana na Gede, mimi nafikiri leo waandishi tukubaliane. Stephane Aziz Ki tumtoe jina la master, tuanze kumuita shule ya mpira. Yaani Azizi ndiyo shule ya football. Yaani mpira unavyotaka kuchezwa, Azizi ndio mwalimu, ndio darasa lenyewe, inabidi uingie pale usome. Yule mtoto aliyeingia anaitwa nani yule wa Simba yule? Kuna beki moja iliingia, yes.
Hussein Class
Kile ni kibeki kizuri, lakini hana uzoefu na dabi. Kwa hiyo Azizi alishamgundua huyu mtoto hana uzoefu. Alipompress akauchukua ule mpira, Azizi alikuwa anakuja kwenye box, angeweza kupiga pasi kwa Gede huku likawa goli, lakini akasema huyu ule mpira wake wa mkumbe mkumbe kamuue huyo, atakuja kunikuta. Na kweli kamtegeshea tu mwili na mdogo kamuingia, tukapata penalty. Yaani Azizi kosa dogo tu tukabadilisha mchezo. Sasa ile ni shule ya mpira. Yaani sasa hizi mkiwa mnamchambua Azizi, mnasema Aziz Ki shule ya mpira. Basi.
Ametoka Lomalisa ameingia Kibabage, lakini hakuonekana kuwa na pengo lolote. Lakini pia utatueleza pia hapa hali yake Lomalisa.
Lomalisa bado sijaongea na daktari kujua amepata jeraha kubwa kiasi gani, lakini sisi Yanga tuna squad, hatuna katimu, tuna squad kubwa ambayo kila anayepewa nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo alivyoumia Lomalisa tulijua ni mchezaji mkubwa, lakini tulijua nje mchezaji mkubwa pia Nickson Kibabage, na ameingia amedeliver. Kuna move moja nimeiona, sio kama mmeiona nyinyi. Chama alimkanyaga makusudi kabisa Kibabage. Si ndio bana? Yaani yule Kibabage Chama angeweza hata kumzaa, lakini ndio hivyo hana huruma, kamkanyaga mtoto wa watu pale chini kabisa. Lakini ndio football, pengine damu ilichemka na yeye Chama akaona hapana. Tumesamehe. Lakini alipoumia Lomalisa tuliona kabisa kuna nafasi nyingine ya mchezaji mwingine kuja kuonyesha kiwango kizuri. Na ameonyesha kiwango kizuri. Nampongeza sana Kibabage.
Kamwe mashabiki wa Simba wamekuwa wakilalamika kwamba Chama hangai kwenye mechi dhidi ya Yanga. Mnamfanyaga nini?
Anang'aa, ana mechi zake. Ana mechi zake.
Ile bora jang'aa wanasemaga
Dhidi ya Yanga yani hangai.
Ana mechi zake, hapana. Sasa wewe timu ina Baka, ina Jobu, ina Aucho. Babu anamuonea nani kang'ana ng'aga nani? Saido. Kibu, imekuwaje leo? Imekuwaje leo? Sikapiga mtataliko mmoja wa hatari mpaka kocha kaona wewe ananichelewesha, mjoka na nje hapa. Msimuonee Chama peke yake. Hii Yanga sasa hivi imekamilika. Yaani ina timu ambayo kwa mpira wetu hapa. Ndio maana timu ambayo sisi imetufunga raundi hii, nani hawa? Azam. Sisi tunawaombea dua kweli kweli. IF shampa tano yule. Azam sisi tuna focus na Mamelodi. Akaja akacheza na sisi hapa akatufunga 2-1. Tunamwombea dua kwenye FA afike finali. Yaani tunamwombea dua kweli kweli aje finali. Hii tumalizane, tumwambie kwamba Yanga tukiwa hatuna mawazo yoyote mbele, wewe ni timu ndogo. Tutakutana naye. Yaani aje tu mbele. Kama tukikosa hiyo mechi, tutamfuata kule Chamazi.
Mkapata.
Tucheze naye kule, tupashe naye tu kule kule, tumalizane naye.
Ali Mzize ameng'ara sana leo hii, lakini
Sasa hivi
Nani?
pia Mzize wengi mmoja wapo yeye,
Wameng'ara wote, kang'ara Mzize, kang'ara Baka, kang'ara Aucho. Yaani wameng'ara wote.
lakini barua imekuja kwenu kwamba Azam wanamtaka mnamuona
Sisi tumewaambia, nitawaambia juzi. Kwanza Mzize yenyewe mnamzungumza kama Mzize mchezaji huru, yaani kama anataka kuondoka. Mzize bado ana mkataba na Yanga. Alafu la pili, nitaka kuongea naye sasa hivi pale.
Mzize.
Mzize mwenyewe anajua kama sio Yanga atang'ara wapi? Hivi jamani, wewe ni mshambuliaji. Nyuma una Maxi, una Azizi, hapo unaongezewa na Pacome, unaongezewa na Okra, sijui kuna Aucho. Wewe unashindwa kung'ara. Utoke hiyo timu uende timu nyingine. Yaani kwa mfano Mzize umchukue aende timu nyingine. Yaani mchanganyiko wa Jobe na Fred unamweka na Mzize. Sio tunakumuua mtoto wa watu? Yeye mwenyewe anajua kabisa siwezi kukaa kwenye mchanganyiko mwingine usipokuwa huko. Wao leta ofa ni jambo la mpira. Na niliwaambia juzi walichokifanya mabwana sio jambo exactly ambalo tunafanyia kwenye football. Nyie mmelichekea kwa sababu limefanywa na Azam, pengine sio mnaishi nao vipi, mmelinyamazia. Haijawahi kutokea duniani Timu katikati ya msimu imepeleka ofa, alafu baada ya kupeleka ofa hiyo timu ikajitamba kwamba tumepeleka ofa na tunakwenda kwenye mechi kumwangalia mchezaji wetu, na huyo ni kiongozi. Yaani haijawahi kutokea duniani. Yanatokea tu mchezaji mwenye mkataba na timu nyingine unakwenda public kuzungumza kwamba nimepeleka ofa na ofa yajibiwa, unakwenda naenda kumwangalia mchezaji wetu. Hizo statement ni statement ambazo zingekuwa kwenye ulimwengu ambao watu wanafuatilia kweli, sasa hizi mngesikia adhabu imetolewa.
Wazee vipi, wameruhusu mvua endelee?
Wazee alimwambia kesho wazee waachie sasa. Tupate mvua kesho. Leo alhamdulillah. Kesho waachie mvua.
Na wakumbuke tumewapigia 7-2.